Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu, amina. Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa Kanisa Katoliki, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, katika mafundisho ya Kikristo leo tutazungumzia kuhusu Mtakatifu Yosefu kama Universal Saint, maana yake mtakatifu wa wote. Mtakatifu Yosefu anaitwa Universal Saint kwa maana kwamba anaakisi maisha ya kila mtu. Kuna watakatifu wengine labda anakuwa anaakisi ufukara au anaakisi elimu, lakini Yosefu yuko katika nyanja zote, katika nyanja zote ambazo unazo wewe, yeye yupo. Kama anavyotuambia Mtakatifu Agustino kwamba Mtakatifu Yosefu amemfananisha na jua, watakatifu wengine wote wamemfananisha na nyota, kwa maana kwamba Mtakatifu Yosefu fadhila zake zinatuangaza sote, na Mtakatifu Yosefu tunamuomba, ni mwombezi wetu, anatusaidia. Ukitoka Mama Maria anakuja Mtakatifu Yosefu. Ina maana baada ya Mtakatifu Yosefu yeye ni mkubwa kuliko watakatifu wote, ukiachilia mbali Mama Maria. Lakini pamoja na utakatifu, Mama Maria ni mtakatifu zaidi kuliko Mtakatifu Yosefu. Yesu ndio tunamuona ni Mungu mwenyewe, lakini Baba Mungu alimchagua Yosefu kama baba wa familia. Alikuwa anawaongoza na walikuwa wanamtii. Na kuna mambo matatu ambayo yanampa Yosefu nafasi ya kuwa Universal Saint. Yako mambo matatu nitayazungumza. Jambo la kwanza katika mambo haya ni majukumu ambayo Mungu alimpa Mtakatifu Yosefu. Jukumu la kwanza ambalo Mungu alimpa Mtakatifu Yosefu ambayo tunamuona hapo, alikuwa ni baba mlishi. Baba mlishi. Mtakatifu Yosefu alikuwa ni baba mlishi. Na tunaona katika maisha ya Yesu, Yesu hakuwa ombaomba. Ina maana kidogo alichokipata kwa babake alikuwa anakipata. Hakuishi maisha ya kusema kwamba omba, kwa sababu Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mfanyakazi, aliweza kufanya kazi ya kumlisha na kumvisha. Kwa hiyo huyu alikuwa ni baba, unaweza kusema alikuwa ni baba mlishi. Mtakatifu Yeronimo anasema kwamba Yosefu alikidhi mahitaji ya Yesu, kwa hiyo alikuwa anamhudumia inavyotakiwa. Lakini wakati mwingine unajiuliza swali, Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu ni Mungu, kwa nini Mungu akumlisha kwa miujiza kama walivyowalisha Waisraeli katika walivyokuwa jangwani kwa miaka 40? Kwa nini akumlisha mana? Maana yake alikuwa ni mwana wa Mungu, angemlisha mana. Lakini Mungu alimlisha Yesu, alimsaidia Mtakatifu Yosefu kumtunza Yesu kwa njia ya kawaida kabisa, tena kwa njia ya ufukara. Kwa mfano, ukiangalia Waisraeli walivyokuwa wanatoka Misri, walikuwa wanalishwa mana. Labda tusome katika Zaburi ya 78. Tusome Zaburi ya 78, tukiona pale Waisraeli walivyokuwa wanapata chakula, walikuwa wanalishwa kwa njia za miujiza. Katika Zaburi ya 78 mstari wa 24 mpaka wa 29. Anasema akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni, mwanadamu akala chakula cha mashujaa. Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha. Aliuelekeza upepo mashariki mbinguni, akaiongoza kusi kwa uwezo wake. Akawanyweshea nyama kama mavumbi, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari. Mwisho wa kunukuu. Unaona kwamba hapa Mungu akumpa Yesu chakula cha miujiza, alimpa Yesu chakula cha kawaida. Maana yake nini? Maana yake Mungu anataka tuishi maisha ya kawaida kama alivyoishi Mtakatifu Yosefu, na tupende ufukara kwa maana ya kwamba sio kwamba tusifanye kazi, sio kwamba tusitafute mali, lakini Mungu awe mbele, mali iwe nyuma. Kwa unaona sifa ya kwanza, jukumu la kwanza la Mtakatifu Yosefu ni baba mlishi. Jukumu la pili la Mtakatifu Yosefu ambalo tunaliona, jukumu la pili alilokuwa nalo, alikuwa ni mwalimu na mlezi wa Yesu. Mwalimu na mlezi wa Yesu. Mtakatifu Bonaventure anasema kwamba Yosefu aliitwa Pater Educationist, Pate kwa Kilatini Pater Educationist, maana yake baba mwalimu, alikuwa ni baba na mwalimu. Lakini Mtakatifu Cyril anatuambia kwamba Mtakatifu Joseph alikuwa anaitwa director, kwa Kilatini anasema Director Christi, Director Christi, maana yake alikuwa mwelekeza Kristo. Sasa huyu baba, angalia, amekuwa ni baba mlezi, lakini hapa tunaona kwamba amekuwa ni baba mwalimu na mwelekezi.
Anamwelekeza Yesu. Na hata katika Biblia, tukiangalia Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 mpaka 52, tunaona kwamba Yesu alimtii na alikuwa katika hekima. Ina maana alikuwa anafundishwa na Mtakatifu Yosefu. Tuangalie pale Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 mpaka wa 52. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Anasema katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 51 mpaka 52, anasema akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Narudia, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Maana yake ni kwamba huyu baba alikuwa ni baba mwalimu kama anavyosema Mtakatifu Bonaventure, alikuwa ni baba mwelekeza Kristo kama anavyosema Mtakatifu Sirili, kwamba kwa hiyo Yosefu alifanya hii kazi, na tunaona Yesu, watu walioishi na Yesu waliona Yesu ni mtu ambaye alikuwa ana hekima, ni mtu ambaye alikuwa ni mtii, kwa sababu alikuwa amechongwa na Yosefu. Kwa hiyo hata sisi katika familia zetu, sisi mababa wa familia wanatakiwa kuwaelekeza watoto kiasi kwamba wale watoto wanapotembea, watu wanapowaona, wana reflect matendo ya Mungu, wanaakisi Ukristo, wanaakisi wema wa Mungu kama alivyokuwa anaakisi Kristo, busara za kimungu. Maanake usimuone mtoto anavuta bangi ukasema mtoto wa nani, kumbe mtoto ni wa Mkristo au ni mtoto wa Mkatoliki safi. Lakini kinachotakiwa ni kwamba tufanye kama Mtakatifu Yosefu, kwamba kwa sababu anasema mtawajua kwa matunda yao, mtawajua kwa matunda yao. Maana yake mtawajua kwa matendo yao, mtawajua kwa matendo yao. Kwa hiyo watu wenye matendo mema wanaonekana, huhitaji kuwatafuta kwa tochi, sio kwa maneno, matendo yao. Kwa hiyo Yesu alionekana kama hapo anavyosema kwamba naye akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo aliweza kuonekana akimpendeza Mungu na wanadamu. Tukiangalia jukumu la tatu la Mtakatifu Yosefu, alikuwa ni mlinzi. Jukumu gumu kidogo hilo. Alikuwa ni mlinzi. Mlinzi wa nani? Mlinzi wa Yesu. Tunaona tukisoma katika Injili ya Yohana, katika Mathayo, tusome Injili ya Mathayo sura ya 2, Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Mathayo sura ya 2 mstari wa 13. Nasoma kama ilivyoandikwa. Anasema, nao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Narudia hii sehemu ya mwisho, mstari wa mwisho. Anasema kwa maana Herode anamtafuta mtoto, anataka kumwangamiza. Kwa hiyo unaona Yosefu anachukua jukumu la ulinzi hapa. Anaambiwa amchukue mtoto na mama yake wakimbilie Misri. Haukuwa uamuzi rahisi, ulikuwa ni uamuzi mgumu, na alimchukua pale pale. Wanakwenda Misri katika hali ngumu. Na kitabu cha Isaya anatuambia, out of Egypt I called out my son, yani nilimuita mwanangu kutoka Misri. Lakini tunaona kila kitendo cha kumchukua Yesu ni vitu viwili vinafanyika pale. Kwanza anamfanya mlinzi, lakini jambo la pili ni kwamba Yosefu anakuwa misionari wa kwanza, anakuwa misionari wa kwanza kumpeleka Yesu kwa watu wa mataifa mengine, anakuwa misionari wa kwanza kumpeleka Yesu kwa wapagani. Na tunaambiwa kwamba wakati Yosefu anakwenda Misri alikuwa amembeba mtoto Yesu kama unavyomuona hapo. Miungu ya Misri ilianguka, ilikuwa inaanguka. Sasa wale wa Misri walishangaa sana, wakasema mbona miungu inaanguka? Mbona miungu inaanguka? Mbona miungu inatetemeka? Kwa sababu kumbe ile miungu ilikuwa inamuona Kristo, amembeba Kristo, anatembea naye. Kwa hiyo aliinjilisha kwa mara ya kwanza kwa nguvu ya Mungu Yesu, miungu ile ya Misri yote ikawa inadondoka. Hebu tuangalie Isaya anatuambia nini katika hilo. Tukiangalia pale kitabu cha nabii Isaya sura ya 19 mstari wa kwanza. Tutasoma kama ilivyoandikwa. Isaya anatuambia hivi: ufunuo juu ya Misri. Tazama, Bwana amepanda juu ya wingu jepesi, Anafika Misri, sanamu za Misri zinatikisika mbele zake na moyo wa Misri unayeyuka ndani yake. Mwisho wa kunukuu. Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba Nabii Isaya naye alitabiri kwamba atakuja mfalme Misri, sanamu zitaanguka na utawala wa kipagani utaondoka. Ina maana alikuwa anamtabiria Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo Yosefu amechukua misheni mbili hapa. Amechukua kwanza, amemchukua kama ulinzi, amemlinda, amemchukua huyu mtoto katika hatari, lakini vile vile anampeleka Kristu. Ni kama vile mapadri ambavyo wanambeba Kristu. Wakimbeba Kristu wanamleta Kristu ndani yetu, katika nafsi zetu, katika roho zetu. Kwa hiyo mapadri, unaweza kusema Yosefu ni msimamizi wa mapadri vile vile, kwa sababu Yosefu alimbeba Yesu na mapadri wanambeba Yesu na mapadri wanamshusha Yesu kama Yesu alivyombeba. Kwa hiyo Yosefu anafanya mission ambayo Yosefu ni msimamizi wa misionari na msimamizi wa mapadri vile vile. Unaona hapa anainjilisha. Tunaona jukumu la tatu alilopewa Yosefu ambalo nimeshalisema kwamba alikuwa ni mlinzi. Kwa hiyo majukumu matatu. Jukumu la kwanza tumesema ni baba mlishi. Jukumu la pili tumesema ni mwalimu elekezi, na jukumu la tatu tumesema ni mlinzi. Lakini tukaelekeza vile vile pamoja na ulinzi ni kwamba ni misionari wa kwanza, kwa sababu alikuwa anambeba Kristo, alimpeleka kwa mataifa ya kipagani kama alivyotuambia Nabii Isaya. Na yale wapagani walivyomuona, ile miungu ilianguka, na ilivyoanguka hata ile miungu wakati mwingine ilishindwa kujua ni nani, lakini ilikuwa imeshatabiriwa kwamba kuna mfalme wa Kiyahudi atakuja Misri, lakini walikuwa wanamtabiri Kristo, hawakuweza kumfahamu, lakini alikuwa ni Kristo ambaye amembeba Mtakatifu Yosefu. Sasa kwa hiyo katika hizi sehemu tatu ambazo tumeziona, ukiziona zote hizi sehemu tatu zimegusa sehemu zote. Kwanza tukizungumzia sehemu ya kwanza inagusa familia. Hakuna mtu ambaye hajatoka kwenye familia. Kila mtu anatoka kwenye familia. Hakuna mtu aliyezaliwa angani. Of course siku hizi kuna wanasema kuna single parent, yani kuna wazazi ambao anaamua kama mimi bana nitakuwa na mtoto lakini sitaki mume, au mimi nitakuwa na mtoto sitaki mke. Dunia ndio imetupeleka huko, lakini uhalisia wa kimungu ni kwamba kuwe mme na mke, unless labda mtu amefiwa na mke wake au amefiwa na mume wake, hiyo ni kesi nyingine. Kwa hiyo unaona kwamba ni msimamizi wa familia. Katika familia tukimwomba Mtakatifu Yosefu anatusaidia, tunaweza kuenenda katika familia bora. Na shetani akishambulia familia basi ameshambulia kanisa. Kwa sababu gani? Akishaziharibu familia ni vigumu kupata mle wachungaji, ni vigumu kupata mle masista, ni vigumu kupata mle watawa, ni vigumu kupata mle maaskofu. Kwa hiyo ni lazima tuziombee familia, tuziweke kwa Mtakatifu Yosefu. Jukumu la pili tunaona kwamba Mtakatifu Yosefu alikuwa ni mfanyakazi, kwa sababu amefanya kazi kumlisha Yesu. Na Mungu alitaka Yosefu afanye kazi kwa sababu kama nilivyosema mwanzoni, angeweza kumlisha Yesu kwa njia za miujiza kama jangwani, kama alivyolisha mana wa Israeli, lakini alitaka mtu afanye kazi. Kwa hiyo Mungu anatuambia nini? Anatuambia kwamba kazi ya mikono yako ataibariki, atailinda. Kama inavyosema kwamba Zaburi ya 105 mstari wa 21 kwamba amemweka Bwana nyumba yake na mkubwa mali zake zote. Kutokana na unyenyekevu huu, Yosefu amekabidhiwa mali zote za kanisa, sio kanisa tu, lakini Yosefu amejaa utajiri wa fadhila. Kwa hiyo ili Ukristo wakati mwingine ni shida kama una fadhila. Ili uishi vizuri Ukristo lazima uwe na fadhila. Mfano, hauwezi kuwa unampenda Mungu kama una unyenyekevu. Hauwezi kumpenda Mungu kama huna utii. Kwa hiyo lazima uwe na fadhila ya utii, uwe na fadhila ya unyenyekevu, uwe na fadhila ya usaidizi, uwe na fadhila ya upendo. Kwa hizi fadhila, huyu baba ana fadhila zote, ni tajiri wa fadhila, tajiri. Mungu amemfanya tajiri wa fadhila. Kwa hiyo tunamuomba atusaidie katika hizi fadhila. Kitu kingine ambacho tunakiona kwa Mtakatifu Yosefu kwamba yeye ni matumaini ya wagonjwa. Sasa hivi tuna ugonjwa mkubwa wa corona ambao unamgusa kila mtu, dunia nzima inazungumzia corona, dunia nzima. Walau Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kidogo, hatujafika huko, lakini tunazidi kumuomba atusaidie. Lakini sasa janga hili linatikisa dunia, wanasayansi wanashindwa kujua wafanye nini. Kila tunapokucha tunasikia mataifa mengine, kama mfano India saizi wanakufa sana. Kwa hiyo tumuombe Baba Mtakatifu Yosefu ambaye ni matumaini ya wagonjwa. Lakini baba huyu vile vile ni anaitwa msimamizi wa kifo chema. Kila mtu atakufa. Ndio maana nimesema kwamba huyu mtakatifu Universal Saint anamgusa kila mtu, kwa sababu yeye alikuwa ni mlinzi na mwaka 1870 Baba Mtakatifu Pius wa 9 alilikabidhi kanisa kwa Mtakatifu Yosefu. Hakulikabidhi kanisa kama jengo, ile aliwakabidhi sisi Wakristo ambao tunamtii Kristo, ambao tunamfuata Kristo, ndio alitukabidhi. Kwa hiyo yeye ni mlinzi wetu, msimamizi wetu, anatulinda na shetani na mapambano ya kishetani. Na shetani achoki mpaka utakapokufa. Na vile vile na sisi Wakristo hatuchoki mpaka mapambano yetu yanakwisha tunapokufa. Ndio maana Mungu akaamua kumweka Mtakatifu Yosefu kuwa msimamizi wa kifo chema, akijua kwamba siku ya kufa ndipo siku ambapo kuna shetani anakuja kwa wingi aichukue ile roho ili aipeleke kuzimu, aipeleke jehanamu. Kwa hiyo baba huyu anatulinda mpaka tunapokufa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kila mtu ana wajibu wa kumheshimu Mtakatifu Yosefu. Kila mtu ana wajibu wa kumwita Mtakatifu Yosefu amsaidie. Na tunaona kwamba Mtakatifu Thomas Aquinas anatuambia kwamba kama sisi tunamuita Maria, Bikira Maria mama, kwa nini tusimuite Mtakatifu Yosefu baba? Mara nyingi tumemzoea Mama Maria, lakini huu mwaka Baba Mtakatifu Francis tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 1920 aliutangaza mwaka wa Mtakatifu Yosefu kama baba. Anatukumbusha tena kama kiongozi wetu wa kanisa kwamba anatukumbusha, jamani, huyu ni baba yetu, tunataka tumuombe. Ana kila kitu, Mungu amempa funguo za fadhila, amempa ulinzi, amempa riziki. Tunapotaka riziki zetu, huyu ni baba wa riziki. Kwa hiyo kazi yako ukimuomba ataibariki, italeta matunda. Familia yako ina matatizo, muombe Mtakatifu Yosefu. Kwa hiyo kama ni padri, wewe unamleta Kristo kwa watu, muombe Mtakatifu Yosefu akupe nguvu. Sasa hivi shetani anakuwa anawapiga vita sana. Kwa hiyo muombe Mtakatifu Yosefu awape nguvu na tuwaombee ili waweze kumshinda shetani. Na tuombee kila mtu kwa Mtakatifu Yosefu ili tuweze kufika mbali na mwisho siku moja tuweze kufurahi katika utukufu wa Mungu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.